Biblia inasema walivyoona vita wakamtupa yule mtu kwenye kaburi la Elisha. Yule mtu akaserereka akagusana na mifupa ya Elisha. Yule maiti akafufuka akasimama. Nataka nielewe. Nataka ufikirie kidogo. Fikiria huyu mtu ambaye alikuwa anatakiwa akazikwe. Jambo la kwanza la kufikiria, kwa nini hichi kikosi kiingie wakati yeye ndo anazikwa? Kwa nini wale watu wa vita waje mpaka kwenye ile kaburi lake? Ni jambo la kwanza la kufikiri. Lakini jambo la pili, fikiri ya kwamba yule mtu wakati ndugu zake wamembeba, wangekuja wachungaji, wangekuja wapendwa, wangemfanyaje yule maiti? Wangemzika, wangeshirikiana, wangemwimbia nyimbo na mapambio, waseme nenda kwa amani. Lakini Mungu akainua vita. Vita ikamfanya yule jamaa akatupwa chini, akaenda kukutana na mifupa iliyobeba uponyaji wake. Vita, vita, kazi ya vita sio kukuua. Kazi ya vita sio kukumaliza. Kazi ya vita ni kukutoa sehemu moja ambayo ulikuwa umeshikiliwa, ambayo ulikuwa umejiachia sana. Ni Mungu anaachilia kikosi. Kazi ya kikosi ni kukutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine. Bwana asifiwe. Kwa hiyo aliona kikosi. Kwa hiyo kile kikosi, ile vita ikamsaidia yule jamaa kuwa hai. Unajua wakati mwingine unaweza ukalaumu sana. Unaweza ukalaumu ndugu zako. Ngoja nikwambie, kufundishe kitu cha namna hii ya kwamba hakuna mtu yoyote anaweza akabeba hatima ya maisha yako, awe ndugu yako, awe wachungaji, liwe kanisa. Wakati Bwana amekuandalia mahali uende, ataachilia kikosi, ataachilia kitu cha kuvuruga. Utaanza kuitwa mchawi, utaanza kuitwa mwizi, utaanza kuitwa mzinzi. Hiyo vita yote ni kikosi cha kukutoa hapo ulipo na kukupeleka kwenye mifupa yako ambayo utakutana na huyo mtu. Bwana apewe sifa. Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, kuna watu ukiwaambia waachane hawatakaa, marafiki hawatakaa waachane. Ngoja nikwambie, Biblia inazungumzia habari ya Ibrahim na Lutu. Ibrahim na Lutu ni mtu na mtoto wake, yani mtoto wa baba mdogo na baba mkubwa. Biblia inasema ya kwamba wakati Mungu anataka kumbariki Ibrahim, Mungu alikuwa anatamani Ibrahim aachane na nani? Lakini Ibrahim alikuwa amemshika kama mtoto wake, amemshika kama ndugu yake. Biblia inasema Mungu akaamua kuinua kikosi. Kikosi alichoinua ni wafanyakazi. Wafanyakazi wa Lutu na wafanyakazi wa nani? Wa Ibrahim. Wakaanza vita. Ile vita ikaja, Ibrahim akaiona, akamwambia ndugu yangu, kwani tugombane mimi na wewe? Angalia hapa sehemu yote ambayo utataka kwenda. Ibrahim akapata neema ya kutoka kwenye ile vita. Lengo la Mungu sio Ibrahim labda akateseke, au sio Lutu akateseke, ni mapenzi yake atimizwe. Kuna wakati utaachwa na ndugu zako, kuna wakati watu watakukataa, kuna wakati watu watakudampo, lakini lengo la Mungu, wakati umeachwa, wakati unatafuta njia, ndio unaenda unakutana na mifupa mikavu, unakutana na mtu mdhaifu, lakini huyo mtu amebeba hatima yako njema. Ngoja nitoe mfano ambao pia utakuwa ni rahisi. Yusufu, tuongelee Yusufu. Ndugu zake Yusufu, wao ndo walikuwa kikosi. Hao ndo walikuwa kikosi kazi. Yaani hao ndo walikuwa kikosi kazi. Kwa hiyo Yusufu wakati akiwa analelewa na wazazi wake, akiwa na ndugu zake, lakini ndugu zao ndo walikuwa wamekaa kama kikosi cha kumtupa kwenye mifupa mikavu ambao ni Potifa. Kwa ukiona ndugu zako wanapambana na wewe, ndugu zako wanakukataa, unafukuzwa, sio wakati mwingine wanakuwazia yaliyo mema kuliko unavyofikiri wewe. Biblia inasema kwamba naye Yusufu akauzwa na ndugu zake akaenda kwa Potifa. Alipoangukia kwa Potifa, mke wa Potifa ndo alikuwa kikosi. Sema kikosi.